Ikiwa ni Ijumaa Februari 8, 2019, nikukaribishe katika taarifa ya habari ya Jamvi TV. Msomaji Happy Balisidia. Kwanza muktasari wake. Wafanyabiashara wadogo wadogo mtaa wa Gerezani jijini Dar es Salaam walalamikia kauli ya Sumatra. Malori yaliyobeba misaada ya kibinadamu kwa ajili ya watu wa Venezuela yamewasili kwenye mpaka wa Venezuela na Colombia. Kwa habari za michezo kimataifa, Jose Mourinho kuinoa Inter Milan. Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amepiga marufuku wananchi wa mkoani kwake kujiita rais na kuwa tuna rais mmoja tu Tanzania.
Ni marufuku wewe mbunge kujiita rais, kwa sababu rais ni muhimili mwingine. Ni marufuku mimi mkuu wa mkoa kujiita mbunge. Ni marufuku mtendaji wa kata kujiita mtendaji wa mtaa. Ni marufuku mtendaji wa mtaa kujiita mtendaji wa kata. Kila mmoja amiliki majukumu yake. Ole wake mkuu wa wilaya unajiita mkuu wa mkoa. Kila mmoja amiliki majukumu yake na mipaka yake. Itashangaza sana kuona mtu anasimama tu kutoka kwenye muhimili mmoja wa dola kwenda kwenye muhimili mwingine. Mbunge hawezi kuwa rais, na ninalirudia tena, mbunge sio rais, wala rais sio mbunge. Rais ni mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na marais wengine wana ara ndogo, ni marais wadogo, ni marais tu wapo wana ara ndogo, lakini tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais huyu aliyepatikana kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa haki. Ukiingia kwenye katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 107 A kubwa inasema mahakama ndiyo itakayokuwa mtafsiri wa haki, na haki sahihi ni kujiita jina lako kwa haki ya kikatiba.
Wafanyabiashara wadogo wadogo mtaa wa Gerezani jijini Dar es Salaam walalamikia kauli ya Sumatra juu ya kuhamisha daladala kituoni hapo na kuwa ni sababu ya wao kuhama pia. Kwa taarifa kamili tuungane na mwandishi wetu Zuleha Isa.
Akizungumza na Jamvi TV, mwenyekiti wa wafanyabiashara ndogo ndogo amesema kuwa mbali na vitambulisho walivyopewa, lakini bado watahitajika kuondolewa katika eneo hilo.
Cha kushangaza zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais alitutangazia ya kwamba twende tukakate vitambulisho, ya kwamba kwenye eneo hili sisi tumeshajipanga kibiashara, lakini mwisho wa siku vile vitambulisho toka tumevipata hatuna hata wiki, tunakuja tunaondolewa. Sasa hatujui ya kwamba tunaelekezwa wapi. Ukiwauliza waheshimiwa wote hawana majibu. Ni kwamba leo tumekata vitambulisho, tumebaki na vitambulisho kama vile memory card za simu tu mkononi, hatujui tunaelekea wapi.
Rasilimali kubwa anaitegemea zaidi ni watu. Kama abiria madaladala ameambiwa kwamba yasionekane humu ndani, ina maana kwamba sisi tusiwepo. Kama sisi tusiwepo, tutaenda kufanya biashara sehemu gani? Na labda mtu mwingine anaweza kauliza kwamba unaweza kufanya biashara mahali popote tu. Sio kweli, kwa sababu kama mimi natafuta watu niliwatafuta hapa stendi. Na katika mzunguko wetu tukakubaliana na mkuu wa wilaya pamoja na dati pamoja na site kwamba kaeni katika eneo hili ambalo lina mzunguko wa biashara mpaka hapo tutakapowatafutia mahali pengine ambapo mtafanya biashara vizuri.
Sambamba na hayo, Mauridi Shabani naye ni mfanyabiashara katika eneo hilo alisema hatua hiyo ya wafanyabiashara kuondolewa hapo itakuwa ni moja ya sababu ya vitendo viovu kuongezeka kwa kasi zaidi.
Sana kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao msingi yao ni midogo, na ambapo unataka kumfukuza eneo hili kumpeleka sehemu nyingine bila kumtengenezea mazingira ni sawa sawa unampa chance aanze kuiba. Kwa sababu unapomfanya biashara mdogo mdogo anapojiajiri kwa kazi ndogo ndogo kama hizi, anajikinga na vitu vingi, hususan kama kuiba, kuvuta madawa ya kulevya na vitu kadhalika. Kwa hiyo unapomwondoa mfanyabiashara lazima utengeneze mazingira unampeleka sehemu gani.
Ambapo ni wafanyabiashara wa sokoni hapa Gerezani wakiwa wanalalamikia juu ya uondoshaji wa magari yanayofanya kituo chake hapa Gerezani, na wafanyabiashara wadogo wanalalamika kwamba wao kama wao watakosa riziki, lakini pia kuna wengine ambao wanasema kwamba endapo magari haya yakifungwa wao watakosa uwezekano kabisa wa kupata riziki. Hivyo basi serikali nayo inatakiwa ichukue hatua yake kwamba nini kifanyike. Nikiripoti kutoka hapa Gerezani jijini Dar es Salaam, mimi ni Zuleha Isa wa Jamvi TV.
Asante sana Zuleha Isa kwa taarifa hiyo. Na moja kwa moja tunaelekea kule visiwani Zanzibar, ambapo katika kukabiliana na tatizo la taka ngumu baharini, wataalamu wanaotengeneza boti kwa kutumia taka za plastiki wamefikisha boti hiyo visiwani Unguja ikitokea Lamu nchini Kenya kwa lengo la kushawishi watu kuacha kutupa taka ngumu baharini. Kwa taarifa kamili, huyu hapa Madina Mohamed.
Boti hiyo iliyotokea mjini Lamu na ambayo iliundwa na wanaharakati wa kupinga uchafuzi wa baharini ilisafiri kupitia bahari ya Hindi hadi kufikia visiwani Zanzibar. Boti hii iliundwa katika jitihada za kukabiliana na tatizo la taka za plastiki zilizojaa katika ufuko wa bahari ya Lamu huko pwani ya Kenya. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa kwenye mtandao wa BBC zinaeleza kuwa boti hiyo ilianza kujengwa mwaka mmoja uliopita. Inaelezwa kuwa kwa kiasi cha taka kinachokaribia tani bilioni 4 za plastiki zimekuwa zikitupwa kwenye vyanzo vya maji pote duniani na kuishia baharini, jambo ambalo limekuwa likisababisha uchafuzi wa mazingira ya baharini na hata kutoweka kwa baadhi ya spishi za viumbe waishio baharini. Madina Mohamed, Jamvi TV.
Unaendelea kuangalia Jamvi TV habari, na moja kwa moja ni habari za kimataifa. Malori yaliyobeba misaada ya kibinadamu kwa ajili ya watu wa Venezuela yamewasili kwenye mpaka wa Venezuela na Colombia. Kwa taarifa kamili tunaungana na Mesful Munuo.
Misaada hiyo imewasili wakati ambapo nchi kadhaa za Ulaya na Amerika ya Kusini zimemtaka Rais Nicolas Maduro kuitisha uchaguzi huru wa urais. Malori kadhaa yaliyojaa chakula na dawa kutoka Marekani yaliwasili kwenye mipaka ya Tienditas ambao bado umezingirwa na majeshi ya Venezuela. Shirika la kimataifa linaloshughulikia mizozo ICG limesema liko tayari kutafuta amani kwa njia ya kidiplomasia kwenye nchi hiyo iliyoko kwenye mzozo wa kisiasa wa kugombania madaraka kati ya Maduro na kiongozi wa upinzani Juan Guaido aliyejitangaza rais wa mpito. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump amesema amezifuta visa za wabunge wa Venezuela walio upande wa Rais Maduro na amezikosoa nchi za Ulaya na Amerika ya Kusini kwa kutafuta namna ya kufanya mazungumzo na Maduro.
Kwa taarifa nyingine ya kimataifa ni kuhusiana na Jeff Bezos ambaye anatajwa kuwa ni mtu tajiri duniani na mmiliki wa mtandao wa mauzo wa Amazon. Amemshitaki mmiliki wa jarida la umbea nchini Marekani kwa kujaribu kumvujishia picha zake za siri. Kwa taarifa kamili huyu hapa Oscar Kasubi.
Kwenye taarifa yake, Bezos amesema kuwa kampuni hiyo mama ya jarida la National Enquirer American Media Inc. AMI ilimtaka kuacha kuchunguza namna walivyopata jumbe zake za simu. Kwa mujibu wa taarifa ya mtandao wa BBC imesema kuwa Bwana Bezos na mkewe Mackenzie walikuwa watalikiane mwezi uliopita. Saa chache baadaye jarida hilo lilichapisha taarifa hizo pamoja na ushahidi wa ujumbe mfupi kutoka kwa bilionea huyo. Mpaka sasa kampuni ya AMI haijasema lolote juu ya madai hayo wala kuchapisha taarifa yoyote. Mimi ni Oscar Kasubi wa Jamvi TV.
Nikushukuru Oscar Kasubi kwa kuhitimisha habari za kimataifa, na kwa sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Ninaye mwanamichezo Zuleha Isa kwa ajili ya kujuza mengi ya kimichezo. Karibu.
Asante sana Happy Barisidia kwa habari hizo za kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini katika mchezo usiku huu wa leo ni kwamba aliyekuwa kocha Manchester United Jose Mourinho kuna hatihati ya kurejea katika timu ya Inter Milan. Kwa habari zaidi basi ungana na mwanamchezo wetu ana undani wa taarifa.
Na kutoka nchini Italia, mkurugenzi wa timu ya Inter Milan Beppe Marotta anatarajia kufanya mazungumzo na aliyekuwa meneja wa timu ya Manchester United Jose Mourinho. Iwapo Mourinho atapewa kibarua cha kukinoa kikosi hicho cha Inter, itakuwa ni mara yake ya pili kuifundisha timu hiyo aliyoipa ubingwa wa UEFA msimu wa mwaka 2009-2010 dhidi ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani. Ni hayo tu katika machache niliyokukusanyia katika ulimwengu wa michezo.
Asante kwa habari hizo za michezo, lakini na huo ndio mwisho wa habari za michezo kutoka hapa Jamvi TV, na mimi nilikuwa ni Zuleha Isa. Sasa nikurejeshe studio namba 1 kwa ajili ya kumalizia taarifa ya habari iliyobaki.
Asante sana Zuleha Isa kwa ajili ya habari za kimichezo, na huu ni mwisho wa taarifa ya habari kutoka Jamvi TV Online. Nikukumbushe tu kuendelea kulike na kushare Jamvi TV Online, lakini pia kusoma gazeti la Jamvi pamoja na Time Observer. Naitwa Happy Balisidia, mpaka wakati mwingine, kuwa na siku njema.